You can be attacked by any demonic food.
Yes. Imuche kong'emin amitwogik alak tugul chebo oik.
Hello?
Yes.
Be it spiritual food.
Kergei ko amitwogikab tamirmiriet.
Chunguza vizuri sana. Kuna watu wanaweza kuwa wanakulanga katika ndoto.
Cheken komie, miten biik akot cheomishe en korwotet.
They are poisoning you too.
Nai ile kon poison anan konin sumu.
Number two, you eat food that are demonized.
Nebo oeng, iame amitwogik choton chebo oik.
Are you getting me?
Yes.
Please, anywhere you go and then you sense food ambayo iko kwa hiyo family, God is telling, your heart is telling you don't eat, wachana naye.
Kasar age tugul. Ya kasar age tugul yon kewe ui tugul keruite ak ikas kole tabirok matiam, komwoun Jehova kole matiam amitwogik chon mokororon.
Itisha maji.
Iteb kityo beek chekie.
There is a member, there is one of the lady alikuja all the way from Kericho some years back.
Miten kwony agenge nekanyo kong'eten Kericho en kenyisiek chekikosirto.
Akaja mahali hapa nikamwombea.
Kinyor akosochi.
Alikuwa anahitaji mchumba, alikuwa anahitaji husband.
Kimokyingei boyot.
Akapata mchumba vizuri sana.
Ko en iman any kokinyor boyot nekararan.
Wakati alibarikiwa na jamaa, akapata jamaa mzuri sana.
Kingokiberurok chichoto, kinyor chito nekimie kot missing.
Akaendelea na maisha yake. One of the fine days, wakaenda funeral mahali.
Kotestai ak sobet. Betut agenge koba rire kuyan.
Tuko pamoja?
Yes.
Wakaenda funeral.
Yaba rire kuyan.
Kufika kwa funeral, wakatoka kwa funeral, wakamaliza funeral, wakatoka wakapitia kwa nyumba ya baba yake.
Kochutyo funeral. Kokitar funeral akobun kotab kwandanyu.
Stepmother.
Yes, korketab yuko.
Jamaa akasema, ninahisi kwa moyo wangu my wife, nisikule, nisikunywe hata hii chai ya mama.
Nebo oeng. Komwa boyot kole yokose muguleldonyun ale kalyon ki matae chai.
Nisikunywe.
Matae.
The lady akasema, my husband,
Komwa boyono kwondo kole bondonyu.
sikiza, kunywa kidogo.
Kaso. Kole ndeke tuten tuten.
Are you getting me?
Yes.
He forced the guy mpaka akapoesia chai kidogo na akampatia kunywe.
Kilazimishan torot kokoititi chai kokoi chito kole ye kidogo.
Tuko pamoja?
Yes.
Jamaa akafosiwa jamaa kunywe. Ladies, ukisikia your husband anakuambia sitaki chakula, achana naye.
Chepyosochu yon kekas kole boyot mamoche amitwogik ibakakte.
Na usikie your wife anakuambia tusikule kitu, achana naye. I'm telling men.
Ako yekas komwa chepyoset kole matikiam komatoam mete.
Sikiza very well.
Kas komie.
Jamaa akakunywa chai kikombe nusu hakumaliza.
Kiye chaik nusu matar akot.
Na wife alikunywa akamaliza kikombe.
Onai ile kitar chepyosenyin mpaka kotar kikombet.
Na jamaa alikunywa nusu.
Ako kiye chichito kityo tuten nusu.
Nikwambie leo kitu moja, people of God.
Amwaun kit agenge.
Nikwambie kitu moja.
Yes.
When the enemy are targeting you,
Yon targeteni bunyot.
sikiza very well.
Tisha.
Hata maliza your escort, atakumaliza mwenyewe.
Hey. Komotore chito age nekaskoten torin inyendet.
Tuko pamoja? Sikiza, jamaa akakunywa kikombe nusu ya chai.
Kaso. Kiye kikombe nusu nebo chaik.
Na kumaliza 7 days he died.
Ako matar betusiek 7 kosirto chichoto.
The lady akakuja Prophet City of Wonders.
Konyo chepyosanoto Prophet City of Wonders.
Nikamuuliza, umeenda wapi madam?
Alenchi kiban.
Since you are ulibarikiwa, umepata mchumba, you left the church na ukaenda.
Ale kong'eten kiberun ak boyot ibakach kanisa ak imandaen iwe.
What is the problem? Akaniambia, daddy, this is another strange thing ambayo imefanyika.
Kole nichu any tuguk alak chebo kwong'utik chekokoyaak.
Unajua mahali pale nilikuwa naulizanga huyu jamaa, si tuende kwetu nyumbani mahali penye umeoleka, ni mahali kwenu nyumbani.
Kole kitam aleni chito kila ningebe gaa lekisichin.
Na jamaa anasema siendi.
Ko kimwoe chichoto kole acha mawendi tom akas ine awo yundo.
Sijasikia kwenda huko. Tununue plot town tuishi town.
Imagine.
Can I tell you people of God?
Yes.
Can I tell you people of God?
Yes.
Kama una uwezo ya kupigana vita,
Kot kometinye kamuket iyai luget.
sikiza very well.
Yes, kas komie.
Usijitokeze kifua mbele when you are not strong spiritually and physically.
Kotimong, matimong'u ak teket kot komekim en tamirmiriet ak en borto.
Usitoke na wokovu ya kawaida.
Komatinyon ak sikunet namba kawaida.
Kuna wakati nilikaa bila kwenda nyumbani kwetu mahali penye nimezaliwa for 5 years.
Tisha. Mi kasarta nekiabur moe gaa nekikisichenon kenyisiek 5.
5 good years. Me, I'm telling you as your spiritual father.
Kenyisiek 5 amwoun ko baba tamirmiriet.
How many years?
5 good years.
During that 5 years, me, I'm telling you, I mean, this is my mom, my wife is here.
Mite mama.
I say how many years? 5 years.
Kenyisiek 5.
During that 5 years, I stay at home.
En kenyisiek 5 ko kiabur en taonitab Litein.
I stay in the city of Litein. My life changed.
Ak kowalak sobenyun.
The time nilisema sasa nataka kwenda nyumbani,
Kasarta nekiamwa ale amowo gaa.
Nilipoteza kila kitu nilikuwa nayo.
Ko kiabet kiy agetugul nekiatinye.
Everything nilipoteza.
Kiabet kiy agetugul.
Nikarudi back to zero again.
Aweke zero.
Those days hatukuwa na altar mzuri ambaye anaweza kututetea kwa kiroho.
Betusiek chon kimomii kapkirus nekararan nemuche kotetenech en ng'wonyutab tamirmiriet.
Na sikuwa najua jinsi ya kupigana kwa madhabahu.
Ako kimongen ele kiyoito luget en kapkirustab Jehova.
Hear this.
Yes.
Hear this and I'm helping you.
Kasa
The same lady ambaye alipoteza bwana yake.
chepyosanoton kiabet Bondanyin.
Ambaye aliuawa na wajambazi kule nyumbani, aliuawa na watu ya family kupitia irisi, kupitia uchawi.
Ne chichoton ko kibar biikab family kobun bolitwogik.
Wakakuja tena wakanyang'anya yeye everything in the city.
Kobwa biikab family nyokoreben kiy age tugul nekitinye en town.
Kuna kitu moja nataka nikwambie.
Mi kiit namache anetin.
Nataka kitu moja nataka nikwambie.
Yes.
Wakati bado uko na wokovu ya kawaida,
Yon tetinye inye sikunet namba kawaida.
hear this.
Hey, kaske.
Kujificha si kuogopa,
Yani yon kewinygei komakele keiywei.
ni kuokoa maisha yako.
Kesoru sobeng'ung.
There was a day Jesus, he hid himself from the enemies.
Miten kasarta nekiunyge Jeiso kounyengei bunikyik.
There was a day Elijah hid himself from the enemies.
Miten kasarta nekiunyengei Elijah bunikyik.
There was a day the father of Joseph and Mary hid a child in the land of Egypt.
Miten kasarta Joseph ak Mary kokiuny lakwet en Misri.
Hiding yourself does not mean you fear people.
Yan kewinygei koboru kole keiywei biik, kesoru sobeng'ung sibit isob kenyisiek chechang.
You are saving your life to live long. Tuko pamoja?
Yes.
Hiding, my people. Me, I'm telling you.
Yes, yan kewinygei.
Na kama unapenda chakula, I'm telling you, kuna shida sana.
Ongot ichome amitwogik iamishoti itinye shida. Tisa.
Unaenda unauliza chai ya saa 4 iko?
Ibetebe ile mi chaikab saa 4.
We utaenda saa 4.
Iwendi any saa 4.